Nimekukuta nyumbani kwangu tena na mke wangu, alafu unanipiga.
Ndiyo, nimekupiga kwa sababu huna adabu. Kwa nini umekuja kuingia kwenye starehe zangu?
Sawa, najua ni mtoto wa chifu, lakini sio kunifanyia kwa mke wangu. Mi bado nampenda mke wangu.
Mimi najua kama unampenda, lakini kwa sasa hivi huwezi kumridhisha wewe. Na ndio maana yuko na sisi vidume ambao tunaweza kumridhisha.
Mimi sio mkeo tena.
Vijana semeni, Kombora semeni.
Nipo na Semfuko mtoto wa chifu. Wewe si ndio ulimfuata Ashunta akakuhasi ili usiniridhishe? Ulikuwa unafurahi alivyokuwa anakusifia wewe ni kidume, ukasahau mkeo na mpaka ukasahau nyumba yako.
Asante sana mtoto wa chifu, endelea kutumia madaraka yako vibaya.
Nilitakiwa kufa lakini nipo hai. Ndicho alichoshangaa mama yako.
Adudu kaka.
Adudusa. Kangaro, ni wewe tena? Vipi? Mbona umesimama na dada yangu sehemu kama hii, hali ya kuwa unajua kabisa huyu ni binti wa chifu?
Hamna. Tulikuwa tunabadilishana mawazo mawili matatu.
Acha unafiki wewe. Si ulikuwa unanitongoza na ukasema kwamba upo tayari kunioa. Kaka, huyu mtu ananisumbua sana na ananihitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa sijui lengo lake ni nini, hali ya kuwa alikuwa anatakiwa kuambia hata wewe pia.
Kangaro, unamtaka dadangu?
Hapana. Nilikuwa naongea naye kwa sababu nilimwacha akiwa mdogo sana.
Uliniacha nikiwa mdogo? Sasa kwa nini unanitaka kimapenzi ili hali uliniacha mimi nikiwa mdogo? Mwambie kaka yangu, si umesema unanitaka na unahitaji kunioa au una lengo baya na mimi?
Oh. Kangaro, bila shaka unajua utaratibu wa himaya ya Kombora. Kama unamtaka binti wa chifu, basi fuata utaratibu wake. Na nafikiria ni jambo jema kama utamtafuta mzee wa Katele wa Katele kisha ukaongea naye. Kama akikuridhia kumuoa binti yake, basi itakuwa ni jambo jema. Unaposema usimame naye sehemu kama hii, dada yangu, haileti taswira nzuri. Kumbuka, huyu ni binti wa chifu, ni malkia hapa alipo sasa. Jaribu kufuata utaratibu, sawa?
Sikia, mimi sikutaki kwa sababu wewe ni mnafiki. Tena naomba ukome kunifuatilia.
Dhia, sina thamani tena katika hii himaya. Natamani niondoke niende mbali sana, kwa sababu mume wangu ndo alikuwa tegemezi kwangu. Mume wangu amezalilishwa sana mpaka umauti umemkuta. Nauchukia ukoo mzima wa chifu.
He? Kumbe haya yote yametokea kwenye himaya ya Kombora. Pole sana rafiki yangu Pina. Ni nani amehusika kwenye kifo cha mumeo?
Ni mlinzi wa Ashunta na mlinzi wa Mayuki. Hapa namaanisha Danga pamoja na Ngadu.
Ngadu na Danga? Kwa nini wameamua kufanya hivi?
Mimi hata sijui. Labda Mayuki aliwatuma Kwa sababu ya wivu wake wa mapenzi kwangu. Kwa sababu Mayuki mara kwa mara hupenda kufanya tendo na mimi.
Mayuki? Kwa hiyo wewe umetembea na Mayuki?
Ndiyo nimetembea naye na ni mara nyingi tu, na yeye huwa ndio ananifuata nyumbani.
Mayuki ni mshenzi sana. Kwa hiyo amekuja hapa amenichukua mimi mbele ya mume wangu. Kumbe na wewe anatembea na wewe? Tena rafiki yangu. Nilikuwa naanza kumpenda ila namchukia sana.
Sio mimi na wewe tu. Takriban nusu ya wanahimaya wanawake wote kashatembea nao.
Lakini Pina, nikushauri kitu rafiki yangu. Usiondoke kwenye hii himaya ya Kombora. We ni mzaliwa wa hapa. Pia mkataa kwao ni mtumwa. Usikubali kuwa mtumwa.
Sawa. Lakini kuna kitu naomba unisaidie. Kama utaniunga mkono katika kulipiza kisasi, basi nitabaki himaya ya Kombora. Ila kama hautoweza, basi sioni umuhimu wa mimi kubaki himaya ya Kombora.
Kisasi? Kisasi gani?
Vijana semeni, Kombora semeni.
Hii imeniumiza sana. Na wala sijui hata chifu atachukua uamuzi gani. Maana Mayuki ni mtoto wa chifu ambaye kila mmoja anamjua. Na hili tukio alilolifanya ni kubwa sana. Kutoa uhai wa mtu tena bila kosa, hili sio la kulifumbia macho.
Bi Karesh, tukiacha siri niliyokuwa nayo kuwa mimi na chifu tumezaa, lakini hili ni kubwa zaidi na imeniumiza sana. Unajua mkwe wangu hakuwahi kunivunjia heshima hata siku moja, na alikuwa na mapenzi ya dhati kwangu kama mama yake mzazi. Hivyo hili limetokea, nashindwa hata kutafakari. Hili linaniumiza sana. Kwa nini kila siku mimi ni matatizo? Matatizo yanakuja kwangu tu ni kweli. Leo ameuawa mkwe wangu, kesho atauawa mtoto wangu, maana Mayuki bado anamsumbua.
Ni kweli, ingawa shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana Heri. Mimi nadhani Bichichia, vuta subira kwanza, tuangalie uamuzi wa chifu, na usilie wala usihuzunike na wala usisikitike sana, usije ukamfanya mwanao akachukua maamuzi tofauti. Utakavyoonyesha wewe kuchanganyikiwa, yeye utamchanganya zaidi. Si unajua yule ni mumewe na alikuwa anampenda sana mumewe Pina.
Nimekuelewa Bi Karesh, ila ninakuomba usiwe mbali nami kila hatua.
Sawa, pole sana rafiki yangu Bichichia, haya yatapita tu.
Adudu.
Adudu sa. We Mayuki. Ashunta. Mayuki.
Adudu.
Adudu sa. Ni watoto. Hivi ni nani anahusika na mauaji ya Mwanahimaya mume wa yule binti Pina? Si ninyi nawauliza? Niambieni haraka kabla sijamuua mtu hapa.
Ni mimi hapa chifu wangu pamoja na Ngadu ndio tumemuua huyo Mwanahimaya.
Eh? Wewe ni nani aliwaambieni mumuue Mwanahimaya?
Ni Mbwela mtoto wako wa kwanza ndo ametutuma tumuue huyo Mwanahimaya.
Eh? We Ngadu. Mbwela? Mbwela ndo amewatuma ninyi mkamuue yule Mwanahimaya? Mbona Mbwela amekuja kuniambia kama wewe Mayuki na Ashunta ndio mnahusika kuwatuma askari wenu wakamuue?
Baba, nilishakwambia muda sana kwa Mbwela sisi hatupendi na anatutengezea michezo ili tuonekane sisi wabaya kwako, na hizi zote ni mbinu zake tu.
Unaona, sisi hatujui chochote, lakini leo anasema sisi tumeua.
Alafu baba, kitu usichokijua, Mbwela amepanga kukuangamiza, maana yupo na kikosi chake sasa hivi.
Kivipi? Na ni akina nani wanashirikiana nao?
Cha Kilembo na Kangaroo.
Ah, Kilembo na Kangaroo? Kwani hao bado wanaishi hapa himayani?
Ndiyo baba, wanaishi katika hii himaya, tena wanaishi kisiri sana, na Mbwela anawahifadhi, tena anajua kila kitu kinachoendelea. Hivyo anatengeneza uadui ili akupindue, akae yeye katika hicho kiti.
Ah, basi sawa. Nimeshagundua adui yangu. Kumbe kikulacho kinguoni mwako. Samahanini sana wanangu kwa kufikiria vibaya. Mbwela atanitambua.
Wewe umepataje huo ujasiri wa kuitengeza hiyo taswira?
Ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu nimeshaona viongozi wangu maji ya shingo yameshawafika.
Umefanya kazi nzuri sana kijana. Utabaki kuwa mlinzi wetu imara katika himaya hii ya Kombola.
Vijana semeni, Kombora semeni, AMBOSA. AMBOSA, AMBOSA, moto wa Kombora. AMBOSA, AMBOSA, ngoma zalia bora. AMBOSA, AMBOSA, tikisa mpaka vumbi. AMBOSA, AMBOSA, leo hakuna kurudi.
Oh, Kilembo, kumbe ni kweli upo katika hii himaya? Bila shaka ujio wako sio aheri kwangu. Ehe, shida yako ni nini? Binti uliolaaniwa katika himaya yetu ya Kombola.
Sina maneno mengi. Nimerudi katika hii himaya kwa ajili ya kulipa kisasi.
Kisasi? Kisasi juu ya nini? Hali ya kuwa wewe umelaaniwa.
Usijisaulishe. Mnakumbuka vizuri mlichonifanyia. Mlinipa madawa yenu na mkanifukuza kabisa katika hii himaya pasipo kosa lolote lile.
Kilembo, ukumbuke kuwa mila na desturi zetu haziruhusu binti mdogo aliyokuwa hajaolewa kupata mimba. Hivyo wewe ulipata mimba ukiwa mdogo na hujaolewa, na mila na desturi zetu katika hii himaya ilitakiwa uondoke kimazingara ama uwawe kabisa.
Oh, kosa gani kubwa nililolifanya ambalo wanahimaya wengine hawajawahi kulifanya?
Mshenzi wewe, kama nani alikosea kama kosa lako wewe?
Mbona hata wewe pia ulipata mimba ukiwa binti mdogo na ukamzaa Zamla na haujapata adhabu yoyote ile? Au ulioni kosa lako? Acha hiyo. Mlimfanya nini Kangaroo, wewe na yule mtabibu mwenzako?
Wewe kuwa na adabu. Mimi ni mtabibu na mkunga katika hii himaya. Umepata wapi jeuri ya kutaka kushindana na mimi?
Hata mimi nilikuwa mtabibu msaidizi, au umelisahau hilo? Sasa basi, kwa vile ulikuwa mwalimu wangu katika utabibu, leo nakuacha, lakini siku nyingine nitakuja kwa ajili ya kazi maalum.
Firimbi haina ufundi. Kama utakuwa na kipaji cha ukweli, basi ni rahisi sana kuipiga hii.
Kwa hiyo unaweza kunifundisha?
Kama nitapata muda, basi naweza kukufundisha, haina shaka. Kwa nini umeamua kutaka kujifunza firimbi hali ya kuwa wewe ni mtoto wa kike?
Kwa sababu navutiwa unavyopiga hiyo firimbi, ndio maana natamani uweze kunifundisha.
Sawa, haina shida. Basi tutatenga muda mzuri ili niweze kuwa nakufundisha kupiga hii.
Nitashukuru.
Ila kitu kimoja tunaomba nikwambie.
Haitoshi peke yake mwanaume kukwambia nakupenda au mwanamke kukwambia nakupenda, zaidi ya vitendo. Mdogo wangu anakupenda sana Nibra. Mdogo wangu Nibra anakupenda sana, na sijui kwa nini ulichukua uamuzi wa kuwa na mwanaume mwingine hali ya kuwa yeye anakupenda.
Imetokea kwa bahati mbaya na nilishamuomba msamaha.
Basi isije kajitokeza tena. Mimi nitaongea na Nibra pia, alafu haya yote yataisha. Sawa?
Adudu.
Adudusa, ulikuwa unaongea na kitu gani na Mbwela?
Nilikuwa naongea naye ili aweze kunifundisha kupiga filimbi.
Oh, kumbe unataka kujifunza kupiga filimbi, si ndio?
Ndiyo, napenda sana anavyopiga filimbi. Na anavyopiga filimbi, sauti zake kunisafirisha kwa hisia.
Inaonekana ni mjanja sana. Na kuanzia leo wewe utakuwa rafiki yangu.
Rafiki tena? Malkia, tunawezaje kuwa marafiki? Ingalikuwa wewe ni mtoto wa chifu na mimi ni mtu wa kawaida tu.
Unaweza kuwa rafiki kwa sababu rafiki hauchagui koo wala kabila.
Sawa, nimekubali. Na nimefurahi pia kuwa marafiki.
Sawa. Sasa rafiki, kuna kazi nahitaji nikutume.
Ni jambo gani hilo Malkia?
Mimi nina shida na mbegu za uzazi wa Mbwela. Na kwa sababu wewe inaonyesha utakuwa karibu na yeye, hivyo naweza nikazipata.
Mbegu za uzazi? Kivipi?
Nataka uwe naye karibu. Baada ya hapo, wewe utembee naye ili nipate mbegu zake.
Malkia, hiyo hapana, siwezi. Siwezi kufanya hivyo.
Inawezekana, wewe mtongoze. Ndio rafiki, mimi nakuona wewe mjanja. Tena unataka kunivunja moyo.
Kwa sababu kwanza yeye ni shemeji yangu kwa Nibra, na pili ni mtoto wa chifu, hivyo siwezi kuchanganya damu.
Unajua kama unaongea na Malkia? Unajua kama unaongea na mtoto wa chifu? Malkia akikutuma kitu lazima ufate. Au unataka nimwamrishe mlinzi akufanyie kitu kibaya?
Hapana Malkia.
Kazi yangu kuanzia leo nataka uianze.
Sawa, nitafanya utakavyo.
Malkia wangu, Ateka binti wa Katele, samahani sana. Mbona kama unaonekana leo una mawazo sana? Kuna tatizo? Niambie, mimi ni mlinzi wako, pia ni mtumishi wako. Naomba unieleze, una shida gani?
Ndiyo, leo nina mawazo sana. Kuna vitu ambavyo nikifikiria nakosa majibu.
Ni jambo gani hilo?
Bila shaka unamkumbuka yule kaka ambaye ananifuatilia. Yule kaka anaonekana hana nia nzuri na mimi, ana lengo baya na mimi.
Kwa nini unasema hivyo Malkia wangu?
Kwa sababu toka siku ya kwanza na mpaka leo hii anaonekana yupo katika mstari ulionyooka. Tukiwa peke yetu, mimi na wewe, anasema kuwa ananipenda, lakini tukiwa na mtu mwingine anaficha upendo wake kwangu. Mfano mfupi kama leo, tukiwa na wewe alisema kuwa ananipenda, lakini kaka Mbwela alipotokea alikataa kata kata kusema kuwa ananipenda, na sijajua alikuwa na dhamira gani. Na pia nakumbuka siku ile tulipokuwa na yeye, lakini alipotokea tu ghafla baba alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hii bado inaniumiza kichwa. Na pia siku ile alipokuja hapa nyumbani, mama alipomuona alishangaa.
Malkia wangu, ukweli ni kwamba yule kaka inaonekana sio binadamu wa kawaida, na pia hana malengo mazuri na wewe, hata familia yako. Na hili hata mama yako inaonekana anajua wazi.
ila amelifanya siri tu.
Wewe umejuaje yote hayo?
Kwa akili ya haraka haraka kibinadamu, unajua tu. Unaweza ukamwangalia mtu, unajua huyu mwema au sio mwema.
Na mimi sasa nimeshajua kitu. Naunganisha matukio.
Imekuwa vyema kukutana. Muda mfupi nilikutana na Zamra. Kuna mengi sana tulizungumza kuhusu wewe. Binti amekiri makosa na anahitaji msamaha wako. Hivyo sikuona vyema kubaki nalo, nikaona nikutafute pia ili tuweze kuzungumza.
Nimekuelewa vizuri sana kaka. Hata mimi ashanifuata kuja kuniomba msamaha, lakini kwa heshima yako mimi niko tayari kumsamehe. Nitamsamehe
Sawa, nashukuru pia nimefurahi kusikia hivyo, na najivunia sana uwepo wako kwa sababu hakuna anayeniunga mkono zaidi yako katika ndugu zangu wote. Kwa hiyo pia tuendeleze udugu wetu, sisi ni damu moja. Lakini pia Zamra ameniomba nimfundishe kupiga firimbi. Vipi, utaniruhusu nimfundishe kupiga firimbi?
kabisa, mfundishe. Na hata hivyo anapenda sana kuimba na ana sauti nzuri sana ya kuimbia. Kwa hiyo itakuwa vyema kama pia atafahamu namna gani ya kupiga solo.
Basi vizuri. Kumbe anajua pia kuimba.
Anajua kuimba vizuri. Wewe ukikutana naye jaribu kumuomba akuimbie, utapenda. Ana sauti nzuri sana. Lakini kaka, kuna jambo haliko sawa hapa Himayani.
Ni kitu gani hicho hakiko sawa?
Tabia za kaka Mayuki zitakuja kusababisha kuchafua utawala wa Chifu Katele baba yetu, kwa sababu matendo ambayo anayafanya na kuwafanyia wanaimaya sio mazuri, na mimi sipendezwi naye hata kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hata mimi hayo madhila yote nayajua, kwa sababu pia Mayuki ana tabia ya kwenda kwenye nyumba za watu, kwenda kuchukua wake za watu na kuanza kufanya nao tendo. Hii tabia ni mbaya sana. Lakini nikwambie kitu Nibla, hii himaya yetu ina vitu vingi sana vimejificha vya siri. Kuna wakati unatakiwa uviangalie tu, ukivifuatilia sana kiundani unaweza ukapotea. Tukiangalia hadithi, kuna watu wengi sana wamepotea katika hii himaya. Hivyo tusiegemee sana kuangalia madaraka. Hivi vyeo tuwaachie tu wenyewe waendelee navyo.
Sawa, lakini mimi sidhani kama kuna haja ya kuyafumbia macho haya mambo yanayoendelea, kwa sababu kama tutayaacha basi sio Chifu Katele peke yake ambaye ataenda kuathirika, sio utawala wa Kombora pekee ambao utaathirika, hata sisi pia tutaingia katika matatizo. Kwa hiyo mimi nafikiria kuna haja ya kutafuta ufumbuzi wa haya mambo.
Ni kweli usemayo, yanaingia akilini. Vipi, inaonekana mwelewani na Semfuko. Shida yenu iko wapi?
Ni kweli mimi na Semfuko tumetofautiana sana, na utofauti wetu unatokana na tabia ambazo tulizokuwa nazo. Semfuko ni mtu mwenye uchu wa madaraka na ni mtu ambaye anatumia madaraka yake vibaya, hana huruma wala hana hata ubinadamu. Kwa hiyo mimi, unafahamu, siku zote ni mtu ambaye napenda haki. Katika kipengele kama hicho ndipo tunapotofautiana mimi na Semfuko. Nimeshajaribu kumwambia aachane na hayo mambo, lakini imekuwa tofauti. Nilipojaribu kumwambia hayo mambo sio mazuri, inafikia hatua mpaka anatamani kuvunja undugu na mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kumuunga mkono mtu kama huyo, na ndio maana unaona kuna utofauti kati yetu.
Waliungana na Mayuki kutaka kunifanyia kitu kibaya. Najua kabisa kama wao wanatengeneza uadui kwangu na hawana dhamira nzuri kwangu. Nilijua kwangu tu, kumbe hata kwako pia. Labda nikwambie kitu, hatutakii kuwatengenezea chuki. Wale ni ndugu zetu, tuwaelimishe, wataelimika tu. Ila nikwambie kitu, wale ni ndugu zetu, wakichafuka wao tumechafuka sisi, na akichafuka chifu basi jua imechafuka himaya nzima ya Kombora.
Adudu mtukufu chifu.
Adudusa.
Karibu mtukufu chifu. Naona leo umenitembelea. Bila shaka ujio wako utakuwa wa baraka sana kwangu. Ngoja nikakuchukulie kiti ndani.
Hapana. Mimi nimekuja hapa nina maongezi na wewe Bwana Kumbwani. Nataka nikuulize maswali yangu na nataka unijibu kwa ufasaha. Umenisikia?
Naam mtukufu chifu.
Wewe ni mtabibu wa kiume pekee na ninayekuamini katika hii himaya, na nilikupa jukumu la kuwaondoa wachawi wote watakayesumbua katika himaya yetu hii, kuwaondoa wasaliti wote na wale wanaovunja utaratibu wa hii himaya. Na leo nasikia taarifa tofauti kwamba Kilembo na Kangaro wapo katika hii himaya. Hivi ni kweli au ni swala la uzushi tu?